Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Huyu Mungu mbona ni wa ajabu sana. Yaani wale ambao walikuwa wanasema bila sisi huwezi wewe, huwezi chochote, wasinyenyue mguu isipokuwa kwa amri yako. Haikuwa rahisi. Sasa angalia nilichopenda. Unajua Yusufu angesema sasa Bwana ametimiza ndoto, kumbe ndoto bado haijatimia. Unaweza ukainuliwa na ukasema haleluya, Mungu amenibariki, kumbe bado mbele kuna njaa. Ile ndoto aliona baba yake, mama yake, anaona mpaka ndugu zake wanamuinamia, iko mbele, iko mbele. Kuna watu leo unaona wamekutupa, kuna watu leo unaona wamekuuza. Mungu ameruhusu wakupitishe kwenye hiyo njia ili kesho uje uwasaidie mahali.
Inuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey.
Na kichwa cha somo kinasema namna huzuni inavyoweza kuleta utukufu. Namna huzuni inavyoweza kuleta utukufu. Huzuni ni kitu gani? Huzuni ni hali ya kukosa furaha, hali ya kukosa amani kwenye maisha yako. Namna huzuni inavyoweza kuleta utukufu. Namna huzuni inavyoweza kuleta utukufu. Kwa wale ambao tumeanza nao kisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 4. Mathayo sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema wamebarikiwa wenye huzuni. Kwa nini? Kwa sababu watafarijika. Sasa ni lugha ngumu sana kuielewa hii. Mtu mwenye huzuni anawezaje kuwa tena amebarikiwa, wakati Biblia inasema baraka haichanganyi huzuni nayo? Baraka haichangamani na huzuni. Anawezaje kuwa tena amebarikiwa? Kwa nini awe na heri mwenye huzuni? Ni muhimu sana kuelewa. Biblia haipingani na wala haijapingana. Anaposema heri wenye huzuni maana watafarijika, kuna aina ya huzuni anazungumza hapa. Tutakapokuwa tunaangalia vyanzo vya huzuni, ndani yake tutakuwa tunaangalia na aina ya huzuni. Maana yake kuna aina ya huzuni ukiwa nayo una heri. Amen, amen. Kuna aina ya huzuni ikiwa kwenye maisha yako una heri, kwa sababu huzuni ya namna hiyo ndani yake kumefichwa kitu cha utukufu. Hiyo huzuni inakuwa ni kama mbegu ambayo kisha kupandwa, itakapomea, kitakachoota mbele ya safari ni utukufu. Matunda yatakayotokea mbele ya safari ni utukufu. Haleluya. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 26 36 mpaka 38, na kuonyesha tu kwa nini anasema heri wenye huzuni. Ukisoma ile Mathayo 26 36 mpaka 38, utaona neno la Mungu linasema hivi mahali pale. Mathayo 26 36 mpaka 38 inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Tusome mpaka ule wa 39. Anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Maneno haya anayeyazungumza alikuwa ni Yesu mwenyewe. Unaona Biblia ikisema alienda pamoja na wanafunzi mpaka bustani inaitwa Getsemani. Kwenye ile bustani akawaambia wanafunzi waketi mahali, akawaambia ketini hapa. Wale wanafunzi wakakaa. Walipokuwa wamekaa, unamuona Yesu akichagua watatu miongoni mwao. Wewe Petro inuka, na nyinyi wana wawili wa Zebedayo, yani Yakobo na Yohana, inukeni, nyinyi tuendeni na mimi. Anaondoka nao. Anapofika mahali, baada ya kuwa ameachana na wale wanafunzi, unaona Biblia inasema akaanza kuhuzunika na kusononeka. Neno kusononeka maana yake alikuwa anazungumza maneno yanayotokana na huzuni aliyonayo. Kuna aina ya maneno mtu akizungumza, hata kama hajakwambia anahuzunika, utajua ana huzuni. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno yaliyojaa masononeko. Anasononeka, anasononeka. Na wakati mwingine mtu wa namna hii ukimkuta, utaona anapozungumza machozi yanamtoka. Au wakati mwingine unaweza ukaona yuko kwenye hali fulani kama vile amefiwa. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno anayoyazungumza yanatokana na huzuni aliyonayo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu wakati amewachukua wanafunzi watatu. Wale wengine wote hawakuona, lakini hawa watatu wakati ameondoka nao ndipo akaanza kuhuzunika. Kumbuka ni mwana wa Mungu, amejitambulisha kwao kama mwana wa Mungu, ametoka kwa Baba, yeye ni Mungu, kumbuka, aliyevaa mwili. Lakini Biblia inasema akaanza kuhuzunika na kusononeka. Wakati anahuzunika na kusononeka, wakafika mahali walitakiwa waombe, akaanza kuambia, kwa sababu alikuwa anahuzunika na kusononeka, hawaambii kitu gani kinamhuzunisha. Akaanza kuambia, nyinyi wanafunzi wangu nisikilizeni, roho yangu ina huzuni. Maana yake anawaambia msione haya maneno ninayotamka na kusononeka, roho yangu hayaanzii mwilini, yanaanzia kwenye roho yangu. Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Haleluya. Ungekuwa wewe mwanafunzi wa Yesu ungeshtuka. Huzuni itoke wapi tena? Huyu ana uwezo wote, anaiambia bahari nyamaza, inanyamaza. Anafufua wafu, anaponya magonjwa. Huzuni inatokea wapi? Kwa nini ana huzuni? Ukisoma Biblia utagundua huzuni ambayo Yesu alikuwa nayo, anaosema ana huzuni kiasi cha kufa, ni ile huzuni inayotokana na atakapotakiwa kukunywea kikombe. Kuna mateso, kuna mazingira atayapitia. Atayapitia sio kwa sababu ametenda dhambi, sio kwa sababu amemkosea Baba. Anayapitia kwa sababu lazima ayapitie hayo, ili kupitia hayo ulimwengu upate kukombolewa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni huzuni. Kwa hiyo anayapitia ili akiyapitia hayo ulimwengu upate kukombolewa. Jina la Yesu libarikiwe. Ili kupitia yeye ulimwengu ukombolewe, lazima akinywee hicho kikombe. Hasa hii ni huzuni ambayo Mungu aliiruhusu kwenye maisha ya Yesu. Kumbe kuna aina ya huzuni ambayo unaweza kuwa nayo, ni Mungu ameiruhusu. Hiyo hata akitokea nabii akikutabiria, huzuni ya namna hiyo haitaondoka, kwa sababu kupitia huzuni hiyo kuna kitu Mungu anakipitisha kwa wanadamu wengine. Haleluya! Ndio maana unaweza kukuta kuna aina ya watumishi machozi hayakauki kwenye macho yao, kuna huzuni wanapitia.
Kuna vitu wanapitia na Mungu ameviruhusu kwao ili wapitie hivyo, ili watu wengine wapate kuokolewa kwa hayo. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana kuna mtu mwingine unaweza ukashangaa, wewe unakula chakula mwezi mzima, yeye ana siku chache anazokula chakula. Wewe unakula chakula wiki nzima, yeye ana siku chache anazokula chakula. Sio kwa sababu anapenda hayo maisha, lakini kwa sababu ya mzigo aliopewa. Yule mzigo aliopewa na Mungu unamfanya aishi maisha fulani aliyobeba huzuni ndani yake. Na ndio maana hawa ndio Biblia inasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza ukawa unapita mahali pagumu sana, kumbe Mungu anajua kwamba kuna watu ili waamini lazima waone mtu aliyewahi kupita mazingira kama yako na akavuka kwenye hayo mazingira, alafu ndipo wainuke waseme sasa tunamtaka Mungu wa huyu mama. Lakini watasemaje tunamtaka Mungu wa huyu mama? Ni mpaka umepita kwenye mazingira yaliyokupitisha kwenye huzuni kubwa, huzuni kubwa ambayo mpaka watu wengine wanaweza wakafika mahali wakasema, hivi kweli huyu mtu ana Mungu? Na wale ambao hukutarajia kwamba watakusema, unashangaa wanakusema. Na wale ambao hukutarajia kwamba yamkini watakusema vibaya, wanakusema vibaya. Kwa nini? Kwa sababu tu Mungu ametaka upite hayo mazingira, na anajua ukipita hayo mazingira kuna watu ambao walikuwa na mashaka na yeye, watasema kama Mungu alimvusha huyu mama, anaweza kutuvusha na sisi. Kwa hiyo kama Mungu anakufanya kuwa kielelezo, uwe na uhakika kuna kikombe cha mateso, kuna kikombe kilichobeba kinywaji cha huzuni ndani yake, utakinywea. Na unapokinywea, nisikilize, sio mahali pepesi, ni mahali ambapo saa nyingine unaweza ukabaki umesimama peke yako. Saa nyingine utashangaa hata waliokupa mkono wa shirika hawapo tena, wamekaa pembeni na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ni saa ya kukinywea kikombe, saa ya kukinywea kikombe. Anaweza kukukana hata ambaye hukutegemea atakukana. Unaweza kupewa kesi ambayo hujui hata chanzo chake, na ukifika unapojieleza hakuna anayekubaliana na maneno yako. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho Bwana anataka ukipita, watu wengine waseme yule Mungu aliyemtetea yeye anaweza kututetea na sisi. Hiyo ni huzuni inayoleta mbele yake utukufu. Ndio maana baada ya Yesu kukinywea kile kikombe, leo anaitwa Bwana wa utukufu. Haleluya! Baada ya Yesu kukinywea kile kikombe, leo anaitwa mfalme wa wafalme. Na alipomaliza kukinywea tu baada ya kufufuka, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Husikii hiyo lugha akiizungumza kabla ya kufufuka, hauisikii. Kabla ya kufufuka alikuwa anasema nimetoka kwa Baba, lakini hazungumzi habari ya kupewa mamlaka mbinguni na duniani. Anazungumza baada ya kufufuka. Kwa nini anazungumza hiyo lugha? Baada ya kukinywea kile kikombe, Mungu alimpa utukufu mkubwa. Ndio maana utaona hata jina lake tu likitajwa, mapepo yanasalimu amri, kwa sababu kila kinachomhusu Yesu kimefunikwa kwa utukufu mkubwa. Ule utukufu haukutokea hivi hivi, alipitia, alikinywea kikombe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo usiogope kukinywea kikombe, usitafute shortcut. Hakuna shortcut itakayokupeleka kwenye utukufu. Hakuna shortcut ya kukupeleka kwenye utukufu. Tembea na Mungu kwenye machozi, tembea na Mungu kwenye kukataliwa, tembea na Mungu kwenye kunyanyasika na kutemwa mate, tembea na Mungu aliye hai. Kwenye kutengwa na watu, tembea na Mungu aliye hai, kwa sababu mbele ya safari kuna utukufu mkubwa. Mbele ya safari kuna utukufu mkubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna aina hii ya huzuni, na aina hii unashangaa inatokea kwa sababu ya Bwana mwenyewe.
Huzuni itokanayo na kupitia magumu kwa sababu ya Bwana. Sikiliza, kuna magumu kwa sababu ya shetani, kuna magumu kwa sababu ya dhambi, kuna magumu kwa sababu ya kukosa maarifa sisi wenyewe, kuna magumu kwa sababu ya kutoliishi neno lake, lakini kuna magumu unaliishi neno lake, una maarifa, una upako, una nguvu, unaomba, hujafanya mabaya yoyote yale, lakini utakutana na magumu kwa sababu ya Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Na hii ni huzuni ambayo inatokana na mtu ameamua kutii na kutenda kile ambacho Bwana anakitaka. Ukisoma Biblia yako utaona mambo ya mazito kweli kweli. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Nehemia, fungua Nehemia, fungua Nehemia. Nehemia, kitabu cha Nehemia, ile sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya pili, sura ya pili. Nehemia sura ya pili. Na unajua Nehemia utagundua ni moja ya watu waliokuwa wamepeleka uhamishoni. Amen, amen. Walikuwa wamepeleka uhamishoni, yani hayuko kwenye nchi yao, amepelekwa sehemu nyingine, na kule ameenda kufanywa kuwa mfanyakazi wa mfalme, mtumwa wa mfalme, anapeleka chakula mezani. Amen, amen. Lakini walipokuwa wanapelekwa wengine uhamishoni, wengine walikuwa wanabaki katika mji. Yani kama hivi Mbeya mnahamishwa, wengine mnapelekwa nchi nyingine huko, kwa sababu hamna tena mtu wa kuwatawala, hamna tena anayetakiwa kuwaongoza. Mmekosea Mungu na Mungu ameamua kuinua wafalme ambao ni maadui zenu, wamekuja kuwabeba, kuwapeleka wapi? Uhamishoni. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa unisikilize, sura ya pili, Nehemia sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza utasoma mpaka ule mstari ule wa 6 angalau. Biblia inasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Anapotumika mbele ya mfalme hakuwa na huzuni. Amen. Anasema basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Huna ugonjwa? Anasema nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unaotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, Malikia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa na siku ngapi, nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vyema kunipeleka, nami nikampa muda. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, ukisoma sura ya kwanza, andika na sura ya kwanza. Hii habari inaanzia kwenye sura ya kwanza. Amen, amen. Habari kwenye sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza unasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa umishoni waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa umishoni waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo unaona habari iliyompa huzuni Nehemia, hakuambiwa baba yake amekufa, mama yake amekufa, hakuambiwa, sio huzuni ya kwamba analala njaa, alikuwa halali njaa, anaishi kwa mfalme, na Biblia inasema wakati wowote hajawahi kuonyesha huzuni mbele ya mfalme, kwa sababu alikuwa amepata neema ya kufanya kazi ikulu. Hasa akiwa ikulu, yeye ana maisha mazuri, Kama ambavyo wengine hapa inawezekana mna nafuu kwenye maisha yenu. Yeye ana uangalau wa maisha yake, lakini analetewa habari, anawauliza habari za Yerusalemu na wale ndugu waliopona wasipeleke uhamishoni. Maana yake walipona kubebwa, kuondolewa katika nchi yao, wao walibaki kwenye nchi yao. Anawauliza wanaendeleaje hao ndugu? Anaambiwa, anasema wale ndugu katika wilaya fulani wako katika hali mbaya sana. Na sio tu hali mbaya, mji wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yamechomwa kwa moto. Aliposikia habari hizi Nehemia, furaha yote aliyokuwa nayo ya kufanya kazi ikulu ikakoma. Aliyokuwa nayo ikakoma. Ndani yake kukazaliwa kilio na kuomboleza. Afu Biblia inasema si tu alikuwa na kilio na kuomboleza, aliomboleza siku kadha wa kadha, ni kama vile amefiwa. Anaingia chumbani analia. Kwa nini analia? Mji wa Bwana umebomolewa na malango yake yamechomwa moto. Kuna watu wanaposikia habari mbaya za kanisa, habari mbaya za watoto wa Mungu wanafurahia. Lakini kuna watu wanaposikia habari mbaya za kanisa, habari mbaya za watoto wa Mungu, ni machozi yanatoka kwenye macho yao. Kwa sababu anaposikia kuna binti fulani alikuwa akimcha Mungu vizuri, ghafla amekengeuka, ghafla amepotea, anageuka huku anasikia kuna mama fulani alikuwa ndiye mwombaji, ghafla kuna jambo haliko sawa, amekata tamaa, haendelei tena na safari ya imani. Anagundua kuna baba mwingine naye amekata tamaa, anageuka huku anasikia wale waliokuwa pamoja wakimcha Mungu leo wanagombana na kusemana vibaya. Anageuka huku anasikia habari zingine, ghafla anaanza kuomboleza, ghafla anaanza kulia. Nini? Huzuni inazaliwa ndani yake kwamba hawa ni watoto wa Mungu, nini kimetokea? Hakuna amani tena miongoni mwao, wanagombana na kuchukiana. Huzuni inazaliwa, sio kwa sababu amekosa chakula, sio kwa sababu amefungwa na shetani, lakini ana huzuni kwa sababu wivu, yale Mungu aliyoyakusudia juu ya watu wake hayaonekani tena. Kuna jambo baya limepita kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo anasikia huzuni Nehemia. Akajaribu kujibalaguza, anaenda mbele ya mfalme, anapeleka chakula. Alipokuwa anapeleka kinywaji, mfalme anamtizama. Alipomuona tu namna hii akasema, wewe unaumwa? Sasa kama huumwi, mbona naona huzuni tena? Hii huzuni sio huzuni ya kawaida, ni huzuni ya moyo. Una shida gani? Nini haja yako? Niambie, niambie, una shida gani? Maana yake alionyesha huzuni isiyokuwa ya kawaida. Kitu gani kimempa huzuni? Jerusalem kuta zake zimebomoka, milango ya mji imeteketezwa kwa moto. Lakini kibaya zaidi, ndugu zake, watu wake wanapata shida. Ukiona umeokoka na unampenda Mungu, watu wako, watoto wako, familia yako, ndugu zako wananyanyasika na adui, wananyanyasika na shetani, wanafanyiwa vitu vibaya, alafu wewe unafurahi, ujue kuna jambo haliko sawa, kwa sababu lazima utakuwa na huzuni. Mimi niwaulize nyinyi wa mama, nilimsikia mhubiri mmoja akazungumza kitu kizito sana. Hebu fikiria kama ule mfano wa Yesu aliyokuwa anautoa wa Lazaro na yule tajiri. Yesu yuko msalabani. Kwa namsikiliza yule mhubiri alitoa mfano mzito sana. Akasema Lazaro yuko kifuani kwa Ibrahim, alafu ana tajiri yuko kuzimu. Anamuona Lazaro kifuani kwa Ibrahim, anamwambia Lazaro, anamwambia Ibrahim baba, ninaomba, anamuita Ibrahim baba, ninaomba umtume Lazaro achovye hata ncha ya kidole kwenye maji tu, yanipe hata tone tone tu kwenye ulimi, nateseka, napata shida, napata shida. Fikiria Lazaro anamuona yule tajiri na tajiri anamuona Lazaro. Sasa turudi kwenye picha ya kwetu sisi. Fikiria umeokoka vizuri, Yesu anakuja anakuchukua, unaenda mbinguni.
Unaenda kukaa mahali pazuri kweli. Alafu unatazama namna hii, unaona wanaoenda jehanamu, mtoto wako anakuona kwa mbali. Alafu anasema mama, mama, napata shida, napata shida. Nisaidie hata kidogo, mama, nisaidie hata kidogo. Hebu piga hiyo picha. Piga hiyo picha. Nataka upige hiyo picha alafu uone itakuwaje. Itakuwa. Na Mungu amekupa muda ni sasa. Unamuona baba yako, unamuona mama yako, unamuona shangazi yako, unamuona kaka yako, unamuona dada yako. Ndiye anasema mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, dada yangu, dada yangu, dada yangu, hali yangu ni mbaya, hali ya shangazi, shangazi, nitazame. Unaona hivi namna hii, afu ndiye anaenda jehanamu. Na Mungu alikupa muda wa kuishi duniani, na akakupa na jina lake Yesu Kristo liko ndani yako, na akakupa na muda wa kumwabudu yeye, na akakupa na nafasi unaoweza kusimama kama kuhani ukaomba kwa ajili ya familia yako na ndugu zako, badala ya kwenda huko wanakokwenda warudi msalabani. Utasemaje? Ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu anahuzunika leo mpaka Mungu huwa anashangaa tunahuzunika kwa vitu vya kijinga sana. Mwingine anahuzunika, tukimwambia unahuzunika nini? Mtumishi, nahuzunika sana. Unajua niko kwa nyumba ya kupanga, kwa wamenitoa, wamenidai kodi, kwa sijalipa kodi. Kwani nani amekwambia utapanga milele? Au anaweza akawa ya muda tu. Kwa Mungu anashangaa, naona unahuzunika kwa ajili ya nyumba ya kupanga, unahuzunika kwa ajili ya nini? Anatamani ungehuzunika kwa ajili ya ndugu zako. Yesu akiwa msalabani akawaambia wale wa mama, msinililie mimi, msinililie mimi, jililieni nyinyi na watoto wenu. Yeah, kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo iko huzuni ya namna hiyo. Iko huzuni. Hiyo huzuni inazalishwa na Mungu mwenyewe. Sasa heri mwenye huzuni ya namna hiyo, maana atafarijiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Amebarikiwa mtu anayehuzunika kwa ajili ya maisha ya watu wengine yapate kuwa salama, maana atafarijika. Haleluya, haleluya. Na hiki kitu ninachokwambia, shetani anatafuta kukiua kwa nguvu ndani ya kanisa. Anakiua kwa nguvu kabisa. Mtu akishakuwa mtumishi wa Mungu, akishakuwa mwombaji, akishakuwa kiongozi, basi anajiangalia tu yeye. Anajiangalia. Na zaidi anapojiangalia yeye, anajiangalia kwa maisha haya, kwamba Mungu amenifanya mimi, yes, Mungu amenibariki, Mungu amenifanya mimi. Kwa anajiangalia haya, anasahau kwamba Mungu anapokupa hatua moja zaidi, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya maelfu ya watu. Hakupi ili kwenda kufurahi. Ukiona unapiga hatua moja, ujue unapiga hatua moja ya huzuni, kwa sababu atayafungua macho yako, utakuwa unaona vitu ambavyo moyo wako unahuzunika. Kama Yesu alikufa, kwa nini haya yanaendelea? Oh, haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko huzuni ya namna hiyo. Sasa unisikilize kwa makini ninapomalizia ili tuweze kuomba. Na wakati nakuambia mambo yanayoweza kuwa chanzo cha huzuni, ya visababishi vya huzuni, chanzo cha huzuni, utaona kwenye utangulizi nimekwambia baadhi ya chanzo. Lakini chanzo kingine cha huzuni, unaona kwenye utangulizi nimekwambia Bwana anaweza kuwa chanzo cha huzuni, si ndio? Na huzuni ya namna hiyo ni huzuni ambayo Mungu anairuhusu kwa ajili ya utukufu wake. Ujue anataka kuuonyesha utukufu wake kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine ni vifungo. Amen, amen. Vifungo mbalimbali. Na hili Roho Mtakatifu amekuwa akinisisitiza ndani ya moyo sana juu ya vifungo vinavyoleta huzuni. Vifungo vinavyomweka mtu kwenye utumwa, anatumikishwa. Na ukisoma ile Isaya 14 mstari wa 3 utakutana na neno linazungumza juu ya utumishi mgumu. Israeli walipokuwa utumwani, walipokuwa wamepeleka uhamishoni Babeli, wengine walipewa utumishi mgumu sana. Amen, amen. Amen, amen. Walipewa utumishi mgumu.
Sasa ule utumishi mgumu maana yake unafanyishwa kitu ambacho sio unachokitaka. Huwezi kuwa kwenye vifungo alafu ukatumikishwa au ukafanyishwa kitu unachokitaka. Ukisoma Isaya 42:22 utaona walioibiwa, waliotekwa na waliofichwa. Anazungumza makundi ya watu walio, kundi la kwanza walioibiwa, alafu wengine wametekwa. Mtu anayetekwa maana yake alikuwa ni mpinzani. Unapookoka unakuwa mpinzani wa giza. Giza linapoinua mashambulizi kwenye maisha yako, linatafuta nini? Likuteke. Kwa hiyo mtu anaweza kutekwa. Yupo kanisani lakini ametekwa. Ndio maana watu wanasali, wanaabudu, lakini cheki wanavyoshambuliwa na nguvu za giza. Ananyanyaswa na mapepo, ananyanyaswa kiwango ambacho mpaka yeye mwenyewe anajua nanyanyaswa. Sasa kuna manyanyaso ambayo yanaweza kutokana, ukafikiri tu ni manyanyaso, ni vita ya kawaida, kumbe mengine yanatokana na vifungo kwenye maisha yako. Hasa hayo manyanyaso ya nguvu za giza yanayotokana na vifungo huwa hayaleti amani kwenye maisha ya watu, yanaleta huzuni. Na si tu wewe utahuzunika, mpaka walioko chini yako watahuzunika. Umewahi kujiuliza kama mtu amefungwa kwenye eneo la maisha yake, afya yake, kila wakati atakuwa ni mtu wa kuangaliwa. Kwa hata wale wanaomwangalia, wanaohangaika naye, wanapata mateso makubwa. Unamkumbuka yule baba ambaye alimtokea Yesu akasema, nimewaletea wanafunzi wako wasiweze kumtoa huyu pepo la kifafa. Na Yesu akamuuliza, hii shida imemwanza lini? Unakumbuka? Haleluya. Ni kwenye ile Marko 9 ukianzia mstari nafikiri wa 20, 21, 22, 23, 24 utaona hizo habari. Utaona Yesu yule mtu akimwambia Yesu anamuuliza, ili shida imemwanza lini? Yule anamwambia tangu angali mtoto, na ili pepo, hii roho imekuwa ikitaka ikimwangusha kwenye moto, ikitaka imwangamize. Ukiweza utusaidie. Yaani yule mzee anamwambia ukiweza utusaidie. Maana yake unaweza ukaona mateso aliyokuwa anapitia kwa sababu ya mtoto wake aliyefungwa. Kwa hiyo vifungo si tu kwamba vitakutesa wewe, havitaleta huzuni kwako tu, vitaleta huzuni mpaka kwa wengine. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Vinaleta huzuni mpaka kwa watu wanaokuhusu, vitaleta huzuni. Amen, amen. Amen, amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vinaleta huzuni mpaka kwa watu wanaokuhusu. Na ndio maana ukisoma kuna vifungo vingine vimebeba mpaka mauti ndani yake. Watu, familia nzima inakuwa inatawaliwa na mauti kabisa, na unashangaa, na inatawaliwa na mauti. Sio kwamba inauawa tu peke yake, inatawaliwa na mauti. Mauti, watu wanaishi chini ya hofu ya mauti, na mauti ikisha tawala hakuna kitu kitakuwa hai kwenye maisha yako, iwe furaha iwe amani, vyote vinakuwa vimeuawa. Ndio maana mtu anayetawaliwa na mauti, hata akiwa na pesa, pesa zake kabisa, zile pesa hazimpi amani, kwa sababu nazo zimebeba mauti. Ndio maana wewe angaliage hizi fedha. Unaweza ukaona mtu ameshika 100,000, unaziona nyekundu kabisa amezishika hivi, lakini zile nyekundu unaziona ni fedha, lakini fedha ambazo zimebeba mauti ndani yake, hata aliyezishika mwenyewe hazimpi amani. Kwa nini? Kwa sababu mauti inatawala juu ya maisha yake. Na ndio maana ukisoma kwenye Waebrania ile 2:14 hadi 15 anasema kama watoto walivyoshiriki damu na mwili, na yeye alishiriki hiyo hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale wote ambao kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo mauti inapotawala juu ya maisha ya mtu, kwanza inatumia sheria ya dhambi, lakini pili inatumia hofu ya mauti, inatumia hofu. Ndio maana angalia, unazuia hasa, mwalimu, nawezaje kuingia kwenye vifungo vya mauti? Sikiliza huko mbele, kwa sababu hili somo Roho Mtakatifu ananisisitiza sana. Kuna mahali tutarudi tena, utaona kwa namna ya ajabu sana.
Kuna wengine waliwahi kutengenezewa mtego wa vyakula vya mauti. Alipokula kile chakula, mauti ikaingia kwenye maisha yake. Chakula, kuna vyakula vinaitwa vyakula vya mauti kabisa. Na kwa jinsi ya mwili kilionekana kama chakula tu, lakini tangu ale kile chakula magonjwa yaishi. Ni mauti mwanzo mwisho. Ndoto zilibadilika toka alipokula kile chakula. Toka ale kile chakula anaota majeneza, anaota makaburi, anaota amezikwa. Toka ale kile chakula. Mauti iko juu yake. Na mauti ikisha tawala inamwekea mtu sheria. Akienda nje ya sheria inamuondoa duniani. Kwa sababu inaweka sheria kwamba kama ni mafanikio, kama ni kusoma, kama ni kuwa na pesa, uwe na pesa kiwango hiki mwisho, kiwango hiki mwisho. Utakapojaribu kuvuka kile kiwango, unasikia alipopata tu pesa amejenga nyumba, na ndio siku aliyokufa. Kwa sababu mauti haikubali. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Mauti inaweza kutawala mpaka kwenye ndoa, ikatawala mpaka kwenye familia, ikatawala mpaka kwenye maisha ya mtu binafsi, mpaka kwa vijana mauti inaweza kutawala. Kijana hakuna chochote kilicho hai kwenye maisha yake, kuanzia ndoto zake, maono yake, uchumi wake, familia yake, yani hakuna kitu kinakuwa hai kwenye maisha yake, kwa sababu mauti imetawala. Na unaona kwenye Waebrania anasema kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana yake mauti iliwatawala ikiwa imeachilia hofu juu yao. Ndio maana kuna watu hawezi kuanzisha chochote. Kwa nini? Mauti imetawala juu yake. Kila akitaka kuanzisha jambo, wazo linalotangulia ndani yake kwamba nikianzisha litakufa, nikianzisha litakufa, nikianza biashara itakufa, nikianza kusoma nitafeli, nikianzisha hiki kitaharibika. Kwa nini? Kwa sababu mauti imetawala juu yake. Haleluya. Hasa mtu aliyefungwa namna hii hawezi kuwa na amani, hawezi kuwa na furaha, anayo huzuni moyoni. Ilikuwa mkoa mmoja niliwahi kutana na mtu mmoja mzuri sana, injinia mzuri, ana fedha nyingi, lakini mke aliyekuwa ameoa, kwenye familia yao kuna agano la mauti lilipita kutoka kwa bibi yake. Watu wanajua ukiwa unaomba hapa, ukiwa unakemea na kuvunja miungu sijui na maagano, unavunjaga upande wa baba yako. Unasahau kwamba kuna aina ya maagano yanapitaga kwenye matumbo ya mama na sio kwa baba. Aliyekuzaa hajui unayoyapitia. Hata baba aliyekuzaa hajui, hata ndugu wa kuzaliwa pamoja hawajui unayokutana nayo, hawajui, lakini unayapitia. Katikati ya hayo mambo usisahau Mungu yuko pale.
Amen.
Mungu yuko pale. Usisahau hili, yani ile kukumbuka tu kwamba Mungu yuko hapa, yuko hapa. Atakuletea mpaka nyimbo, atakuletea mpaka nyimbo za kuimba, atakuletea mpaka nyimbo za kuimba, atakuletea katikati ya mahali pagumu. Mungu yuko pale, wala moto hautakuteketeza. Majaribu ni kama moto. Anasema ujapopita katika moto nitakuwa pamoja nawe. Majaribu ni kama maji yagharikishayo, lakini Bwana atakuwa pale kukusaidia. Ndio maana usiogope huzuni inayotokana na majaribu au mapito. Mungu anampa kazi ya kufanya gerezani, ile sura ya 40. Utaona ile sura ya 40, Yusufu anapewa kazi ya kufanya. Alianza kutafsiri ndoto za watu wanazoota gerezani. Unasema, Mungu, mbona niko kwenye hali mbaya? Kwenye hali mbaya usifikiri Mungu hataacha kukutumikia, hataacha kukutumia. Atakutumia hata kama umekosa chakula. Umekosa chakula lakini anakuambia twende ukahubiri. Unaumwa alafu anakuambia waambie Yesu anaweza. We mwenyewe hajaweza, unawaambia wengine anaweza. We mwenyewe unaugusa mwingine hajapona, unawaambia wengine Yesu anaponya. Usifikiri unapopita kwenye nyakati ngumu Mungu atasema sasa usiende kunitumikia. Katikati ya ziki Katikati ya huzuni, mambo kwako yamegoma, umeombea ndoa yako hainyoki, alafu Mungu anakwambia waambie wanandoa, yeye anatengenezaga ndoa. Unasimama mbele unawaambia, sikilizeni wanandoa, yuko Bwana ataponya ndoa yako, wakati wewe mwenyewe ndoa yako haijapona. Sio rahisi. Maana yake katikati ya huzuni, kwenye mapito, Mungu bado ataendelea kukutumia. Usiangalie mapito ulionayo, kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka. Wengine watadharau, wengine watasema huyu anapiga tu kelele, mbona yamemshinda ya kwake? Si ndio huwa mnaambiwa hivyo? Mbona ya kwako yamekushinda, unaongea nini? Sikiliza, acha waongee. Hao ndio watakaoshuhudia baadaye kwamba tulimsema vibaya, lakini tumemwona Mungu wake. Na mimi ni maombi yangu kwa Bwana, oh, nyinyi mliosema vibaya, watu wamuone Mungu wenu siku huko mbele, waseme yule Mungu ambaye alimtokea huyu mama gerezani akiwa kwenye hali mbaya, tunamtaka. Mungu hatukuzwi wakati unasema. Unajua watu wengi wanamtukuza Mungu. Jamani wapendwa, namshukuru Mungu sana. Haleluya, nilikuwa sina gari, nina gari. Usije ukafikiri hivyo vitu ni vya maana sana. Mungu anapata umaarufu pale ambapo watu wote wanakataga tamaa na kusema huyu Mungu hayupo, alafu wanashangaa wewe ndio kwanza unasema haleluya hosana, haleluya hosana, mahali ambapo kila mtu angenyamaza kwa sababu ni aibu kubwa, ni mapito mazito. Wanashangaa wewe ndio umenyenyuka unasema nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana. Oh, mahali ambapo kila mtu anafyata mkia, wanashangaa wewe ndio unasema lihimidiwe jina la Bwana. Hapo ndipo Mungu anapataga heshima, na Mungu anataka heshima ya namna hiyo. Kwa usiogope. Bwana asifiwe. Sura ya 41 ya kitabu cha Mwanzo ndipo tunaona utukufu. Hebu angalia toka 37 mtu anateseka mpaka sura ya 41, miaka ya kutosha. Usije ukafikiri mchezo. Mtu anaota ndoto akiwa na miaka 17, anakuja kuinuliwa na miaka 30 na kitu. Miaka 20 au 20 na kitu yote yamepita. 20 na kitu yuko anapitia misukosuko. Mwaka alipofikisha sura ya 41 unaona Mungu anamuinua Yusufu. Na unajua napenda pale nilipokuwa nasoma nikasema ya. Anamuinua, alafu anasema Farao anatangaza, anasema yani hakuna Misri yoyote atakayenyenyua mguu isipokuwa kwa amri yako. Aya. Mtu aliyefungwa jela, maana yake hata Potifa aliyewahi kuwa bosi wake asinyenyue mguu isipokuwa kwa amri ya Yusufu. Oh my God. Huyu Mungu mbona ni wa ajabu sana. Yaani wale ambao walikuwa wanasema bila sisi huwezi wewe, huwezi chochote, wasinyenyue mguu isipokuwa kwa amri yako. Haikuwa rahisi. Sasa angalia nilichopenda. Unajua Yusufu angesema sasa Bwana ametimiza ndoto, kumbe ndoto bado haijatimia. Unaweza ukainuliwa na ukasema haleluya, Mungu amenibariki, kumbe bado mbele kuna njaa. Ile ndoto aliona baba yake, mama yake, anaona mpaka ndugu zake wanamuinamia, iko mbele, iko mbele. Kuna watu leo unaona wamekutupa, kuna watu leo unaona wamekuuza. Mungu ameruhusu wakupitishe kwenye hiyo njia ili kesho uje uwasaidie mahali. Wewe hujaona tu. Mbele utamuona Yusufu. Biblia inasema ndugu zake kukatokea njaa. Angalia sura ya 42 na kuendelea. Ndugu zake wanatumwa na baba yao kwenda Misri kununua chakula. Watanunua mpaka lini? Yusufu anaanza kuwaonyesha ili ajitambulishe kwao. Mpaka mwisho amejitambulisha, anawaambia nileteeni na baba mje mkae hapa, mtakula kwa ajili yangu, mtaishi, mtalindwa, mtatibiwa, kwa walibisha tena. Walimwambia Yusufu we nani? Walimtambia tena. Na kuuliza, walimtambia tena? Walimdharau tena?
Wanakudharau kwa kuwa bado uko hapa, bado uko kwenye process. Subiri process ikiisha, utakapokuwa hapa juu hawatazungumza tena, watasema tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako. Kwa hiyo usiogope ukiwa kwenye mchakato. Mchakato unaumiza, lakini baada ya mchakato huko mbele kuna utukufu wa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo iko huzuni inayoletwa na mapito. Karabashandarabasi. Iko huzuni. Naangalia wakati nazungumza hivi, kuna mtu anatiwa moyo ndani yake kabisa, nakwambia. Wakati nasema hapa, kuna nafsi ya mtu ilikuwa ina majeraha, anaona kumbe ni kusudi la Mungu nipite hapa, Mungu ananiruhusu. Yani kuna wengine Roho anawazungumzisha sasa, hayo uliofanyiwa sio wanadamu, ni mimi niliruhusu. Kuna mahali na kupeleka, wala usiwachukie hao. Kuna mahali na kupeleka. Oh, kuna mtu anatiwa moyo, kuna mtu nafsi yake inainuliwa, kuna mtu majeraha yanaponyeka ndani ya moyo wake. Kuna mtu alitaka kukata tamaa, anainuka tena, anasema nitahubiri hata kama sioni mambo yakikaa sawa. Anasema nitamtumikia Bwana hata kama watu wananicheka. Anasema nitaendelea kuomba hata kama wanasema mimi ni wa kulialia, hata kama watu wananibeza, kwa kuwa najua mbele ya safari uko utukufu wa Bwana. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Korabashandarabasi. Usikate tamaa. Rimanda. Funika macho yako, simama, tumemaliza. Funika macho yako. Riko sandarabako. Rika sakayata. Rindo robosi. Funika macho yako, mtu wa Mungu. Najua hatutachukua muda mrefu kuomba, lakini Roho wa Mungu anataka tuombe jambo moja hapa. Karabashanda rabakoda. Riko darabashanda. Rimanda rabasi. Riko kondo robosa. Rikanda rabasha. Korobosiki lianda rabasa. Riko darabasika. Rimanda rabasa. Riko kondo robosa. Rikanda rabasi. Korobosaka yata. Riko kondo robosanda rabakoria. Baba sante. Baba sante. Baba sante. Baba sante. Baba sante. Kwa kuwa kila aliyeko hapa ni wa thamani kwako. Rimanda rabasika. Korobosanda rabakoria. Rikoko ndorobosa. Risanda rabakoya. Rikanda rabasika. Wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa mbegu ya imani unayoipanda ndani ya watu wako na watoto wako. Asante Bwana. Asante kwa neno la imani ambalo linapandwa ndani ya mioyo yao. Ni mambo kama ule wa kwanza, na Bwana anataka ainue nafsi yako, ianze kuona, ianze kuona na kurejesha ule msimamo wa mwanzo. Na usiogope, hata wewe uliyeko nyuma utaomba. Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Najua muda wetu umeenda, lakini ni dakika chache sana. Roho Mtakatifu anataka aguse watu hapa, na kuna mapepo yanabeba sauti, yanaleta, na ile sauti ni sauti ya kukatisha tamaa, kwamba hautaweza, hautavuka, hautainuka. Sikia neno la Bwana. Hii ni sauti ya Roho wa Bwana. Kuinuka lazima, kwa sababu Bwana alikufa kwa ajili yako. Lazima uinuke tena, lazima uone tena, lazima unyenyuke tena, lazima uone tena. Karabashi. Jesus. Uliyeko nyuma, nyenyua mikono yako, na haya maombi tutaomba wote, na hata walioko kuna wewe, jiombee, jiombee, jiombee. Wewe unajua hili neno la Mungu limekuelekeza nini kwenye maisha yako. Usiombe kama utaomba tena, jiombee.
Na usishangae kinachotokea kwa mwenzako. We jiombee, we jiombee, jiombee. Yaani usishangae nini kinatokea. We jiombee, jiombee. Mungu yuko hapo. Roho wa Bwana yuko hapo. We jiombee, jiombee, jiombee. Nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Wewe unajua mapito yangu na majaribu yangu niliyokutana nayo kwenye maisha yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, katika jina la Yesu ninaomba unirehemu. Eneo lolote nililokata tamaa nikaacha kuendelea mbele, kuendelea kukutumaini, jioni ya leo niko mbele zako. E Bwana, unitazame kwenye haya mazingira kwa jina la Yesu. Ile ndoto uliyokuwa umeiweka kwenye maisha yangu ambayo leo shetani kupitia mazingira niliyonayo alizuia hiyo picha nisiione tena, amenitazamisha mateso na majaribu ili nisikuone wewe. Jioni ya leo, e Bwana, e Bwana, unifungue tena, unifungue tena, unirejeshe ile ndoto, yale maono ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mapepo, mapepo ya mauti yaliyobeba sauti ya kukatisha tamaa kwenye maisha yangu, enyi mapepo, enyi mapepo, enyi mapepo, achia, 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 achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kukatisha tamaa, chomoka, achia, toka kwa damu ya Yesu. Yes. Nguvu za Bwana ziko hapa. Hai. Bwana anakukumbuka, Bwana anakukumbuka kwenye hayo mazingira. Unanyenyuka tena, unainuka tena, unainuka tena. Ndio, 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 kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mama, Mungu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka, Mungu anakurejeshea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kule nyuma, jiombee wewe na familia yako. Nguvu ya mauti isiwe juu yako wala juu ya uzao wako kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Yes, fire on you. Yes, fire on you. Kijana, Bwana anakumbuka, Bwana anakurejeshea ndoto hiyo. Nguvu ya Bwana kwenye maisha yako inarejesha, inarejesha, inarejesha. Yes, pokea urejesho, pokea urejesho kwa damu ya Yesu. Pokea urejesho, pokea urejesho kuanzia sasa, kuanzia sasa. Yes, pokea urejesho. Nguvu za giza pate kuachiwa. Achia nafsi ya kijana huyu, achia nafsi yake. Roho za mizimu na mashetani, toka! Achia sasa, achia sasa. Yes, achia nafsi ya kijana huyu, toka, achia, toka, achia. Yes, mwombe, mwombe kwa damu ya Yesu. Bwana akukumbuke. Pokea nguvu ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, mtu wa Mungu. Yes, nguvu ya urejesho, hicho ambacho adui ameua, toka shetani, usitese maisha ya mwanamke huyu.